Wakulima na wafugaji. Hii tume iliundwa Exaudi kabla mimi na hatujazaliwa. Miaka 87 huko tunasikia kina mzee Warioba walishaunda tume. Ikaja nani? Hivi yani ukiona mkulima mfugaji of course anaingiza shambani, maanake hakujawahi kutokea mfano wa kuwafundisha hawa watu.
Kweli.
Mimi mwenyewe huwa yananikuta wafugaji kule kwangu bwana, sehemu fulani wanaingiza tu, yani unakuta ameingiza. Sasa kuna sehemu nimeweka na kakibanda wanaingiza mpaka mifugo inaenda inalala.
Kama mifugo.
Sasa wakifika stage mpaka ya kuua, maanake ni kwamba hawa watu sasa wameshindikana. Hii nchi yenye mapori makubwa, mapori tengefu, kweli unashindwa kuwatenganisha wakulima na wafugaji? Hivi
Ipo changamoto.
si tunaweza tukatatua mgogoro gani?
Kama huo tumeshindwana nao. Na sio wa muda, sio wa juzi, ni muda mrefu yani watu wanakuja, serikali zinakuja zinaondoka, zinauacha yani.
Ni muda mrefu sana. Nawacha mgogoro huo.
Watu wanauawa, usikia hapa mtu anauawa, watu wanapata vilema.
Yaani watu walimpiga rungo ya hapo Morogoro hapo. Mheshimiwa mkuu wa wilaya Shaka Hamdu kapambana na hiyo hali.
Bado ameshindwa.
Bado kaenda mzidi fulani hivi.
Haya.
Morning Express.
Sasa bana, yako mengine mengi ambayo yamejiri kwenye maeneo mbalimbali ya siasa. Nimeona taarifa ya chama cha ACT Wazalendo kupitia kwa Ado Shaibu. Anasema bana wao wanamwandikia barua msajili wa vyama vya siasa nchini Tanzania kumtaka kuchukua hatua kwa mujibu wa sheria ya vyama vya siasa kutokana na kauli uzushi na za amesema za
Fashisti.
kifashisti ya mwenezi wa CCM Amos Makalla dhidi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Anasema kauli hiyo sio shambulio dhidi ya Chadema pekee bali ni shambulio dhidi ya demokrasia na nchi. Unaona eh?
Okay.
Naikumbuka hiyo kauli, ngoja nikukumbushe hapo.
Hebu kumbushe hiyo kauli.
Kauli yenyewe ambayo ACT Wazalendo wanaipenda, wanaiandikia barua kwa msajili ni kauli aliyoitoa Amos Makalla mwishoni mwa wiki iliyopita, ambapo anasema Chama cha Mapinduzi CCM kupitia kwa Amos Makalla kimetoa tuhuma nzito dhidi ya Chadema kikidai kuwa miongoni mwa mbinu wanaofikiri kuitumia kusimamisha uchaguzi, tanisaidia mtaalamu wa afya Samson Charles, ni kununua virusi vya Ebola na Mpox na kuvisambaza kwa wananchi ili uchaguzi kipindi hicho usifanyike.
Usifanyike.
Amos Makalla akatuhumu hivyo.
Ehe.
Ameibua mjadala. Mimi mpaka nimeanza kufikiria jana, nikamuuliza mtu pale nyumbani, hivi kumbe virusi vinauzwa?
Yeah.
Naomba Mpox ya buku.
Unajua kati okay.
Huyu hapa tumsikie kwanza Makalla. Sio kasema wewe umemsemea, hatukumsikia mwenyewe.
Okay.
Huyu hapa Amos Makalla.
Naomba niseme hadharani, Chadema wanakusanya fedha kwa kisingizio cha kwenda kuandaa umma ili wakatae uchaguzi, ili wasimamishe uchaguzi, lakini kuna ajenda asili. Hawa watu na hasa viongozi waandamizi ambao familia zao hazipo Tanzania wanataka kutumia michango inayochangishwa ya tone tone, eti ikifika wakati wakanunue virusi vya Ebola na Mpox ili wavilete visambae Tanzania na uchaguzi usifanyike. Wako tayari kuwaumiza Watanzania kwa kupandikiza virusi vya Ebola wakati wa uchaguzi ili uchaguzi usimame. Huu ni mpango wa siri, wana uratibu na kwamba huko wanakopita au huo mchango unaofanywa ni wa kukusanya fedha. Wameshakutana na watu wanunue hivyo virusi, eti ikifika wakati wa uchaguzi, miezi ikikaribia, sisi hapa tuugue Ebola na Mpox katika Tanzania.
Morning Express.
Nataka kusemaje sasa? Nataka kuchambua nini kiafya?
Nitaka nikwambie moja kati ya swala ambalo Tunaamini wafuatiliaji wa mambo ni kwamba kila kitu kinapiga hatua. Tunaamini kwamba yani karibia kila jambo lina miguu, linapiga hatua. Jaribu kuangalia katika maeneo ya hata utangazaji umepiga hatua.
Kweli.
Hiki tunachokifanya hapa wakina Halima Mchuka kukifanya. Walikuwa wanatembea na litepu likubwa, ile litepu wakifika wanakata huku na huku.
Wanakata huku na huku wanaweka.
Siasa pia naamini zinapiga hatua. Nachoamini. Yaani siasa zina miguu. Kwamba hiki ambacho tungeambiwa mwaka 95 tunaambiwa mwaka 2025. Kwa kwamba unachukua kiwango cha elimu cha wananchi wanaokusikiliza, kiwango cha utashi, kiwango cha teknolojia walionayo, kiwango chao cha kufikiri, IQ yao, wingi wa wananchi. Alafu tunapata siasa kama hizi ambazo unajua mimi nadhani kamati ya propaganda pale ingekuja na issue nyingine kabisa kabisa. Tunahitaji style nyingine za kisiasa.
Unaweza umeshathibitisha kwamba ni propaganda.
Kwa sababu
Kaa na hoja zake hamjamuuliza.
wakati wanazungumza hivyo hapa gazeti la Habari Leo limeposti ya kwamba limelazimika kuifuta ile habari baada ya kukosa Habari Leo. Manake Chadema walisema watakwenda kulishtaki ile gazeti jana.
Jana Nimesikia kwenye mkutano wao kule Mbeya kule.
Sasa Habari Leo walichofanya ni kwamba wanasema tulichapisha video inamnukuu katibu wa itikadi na uenezi Amos Makalla akihutubia. Anasema Chadema anataka kupandikiza. Hata hivyo tumeamua kuiondoa kwa kutokuwepo kwa majibu kutoka upande wa pili wa maoni na wasiwasi uliotolewa baadhi ya watazamaji wetu.
Upande wa pili ambao ni upande wa pili wa hii habari ni wapi?
Sasa upande wa pili wa hii habari kwa sisi waandishi
Ingetakiwa iwe wapi? Waandishi na wenyewe umeanza kuwa kazi ngumu.
kwa sababu
Hapa namuulize nani?
upande wa pili hapa nadhani ikiwa ni kutafuta mwenye duka la virusi.
Au ni wao wenyewe Chadema ndio upande wa pili ambao wanatakiwa waseme sisi hatuna huo mpango, ndio tumebalance tunaondoka.
Chadema wajibu nini? Labda kwa sababu kwanza
Wao Chadema kusema sisi sio kweli, basi tusha balance sisi kama waandishi. Hawa haitoshi.
upande wa pili ni Chadema.
Mengine atakayokuwa anafuata kwa ni impact za hiyo kauli, lakini itakuwa tena kiuandishi umeshamaliza kazi yako.
Sio kwa sababu unajua kinachotokea Wizara ya Afya Tanzania, most of the time kunapotokea magonjwa makubwa makubwa kama hayo, kwanza inakuwaga sio rahisi sana kuya. Unakumbuka Mpox, Mheshimiwa Mhagama anatangaza kwamba tuna wagonjwa wawili, mitandao ikaanza kusema mnasema mna wawili, video zinachapishwa, cheki tuliolazwa huku, cheki. Umeelewa? Sasa ile pia wananchi wakati wananchi wana react, embo ongeeni vizuri Wizara ya Afya, Wizara ya Afya inasisitiza tuna wawili. Sasa unakuja unaleta habari kubwa ya Ebola na Mpox. Ndio maana si tunaofuatilia siasa nakwambia, tunaamini siasa zina miguu. Nadhani kulihitajika hatua moja mbele zaidi ya hiki kilichosemwa na hiki ambacho kikachapishwa namna. Yaani tusizoee siasa katika mrengo wa kuna mtu ukiongea naye kwambia usiniletee siasa.
Ni siasa tu hizo.
Unajua siasa ni maisha. Ndio maana jana umeona watu walihisi ni siku ya mwisho kujiandikisha da, na of course ilikuwa ni siku ya mwisho, zimeongeza siku mbili.
Kwa siku ya mwisho.
Watu walijitokeza kwa wingi. Mimi jana nilikuwa Msumi. Mbezi Msumi, ukipita vituo vyote vimejaa. Naenda kanisani ile asubuhi watu bwana, ile ni siasa, ni sehemu ya maisha.
Ndio. Ndio na mwenyewe asubuhi. Kwetu pia hivyo hivyo toka juzi.
Mtu licha ya kwamba hapa anatafuta kitambulisho cha kura, mtu anasema nataka nikamcheke kiongozi nayemtaka. Sasa siasa maana yake ni kwamba inabidi tuongee kimilenia. Yaani tusikae hapa tuseme Rwanda wanataka sijui arushe nini angani, afu sisi tuseme kuna watu wanataka kununua virusi.
Haya, natamani tusikie hata baadaye baadaye Wizara ya Afya wakituambia bana mambo labda hayanawezekanaje au hayawezekanaje vipi.
Unaelewa? Sasa wakati kununua nani, nakumbuka haya mambo yalitokea enzi za Osama bin Laden akiwa hai. Kuna virusi vilikuwa vinauzwa kwenye bahasha.
Zamani sana.
Tulikuwa tunasikia.
Mimi nimeona kwenye movie tu hivyo vitu. Sijui kirusi kinanunuliwa, mtu anakuwa kwenye bahasha anasambaza mtaa fulani.
Nani anauza?
Nimeona kwenye movie.
Vinauzwaga wapi?
Nimeona kwenye movie. Sasa ndio hapo ndo. Lakini mpaka sasa nani ukiachana hiyo habari kufutwa walikopostiwa na nini na nini na nini.
Yeye mwenyewe hajasema kwamba nilikuwa nafanya nini. Nilikuwa natania labda ni propaganda, labda nakanusha labda.
Hajasema of course.
Hata taarifa jana nilikuwa na refresh peji ya chama asubuhi, mchana, jioni kujua kwamba kuna muda niwe wa kwanza kujua wamekanusha, sijaona.
Ili kujua chochote. Kwa sababu ukizungumzia issue nzito kama Ebola haijawahi kuingia hapa nchini.
Yaani sisi tunapambana magonjwa kama hayo yasi, ndio maana yakifika inakuwa ni story kubwa sana kwamba jamani mpox ipo sehemu fulani, tahadhari, serikali yote inaacha vitu vyake inaenda kufanya.
Sasa kuna watu wanachanga hela wakanunua virusi. Kwanza
Naomba niungane na wewe kuhusu ni propaganda. Yaani nikichukulia serious nitajikuta naumiza kichwa bure.